Karibu katika kutazama yale ambayo yameweza kutokea katika sehemu mbalimbali. Kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na mbunge jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi ameambatana na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda alipotembea chuo cha ufundi stadi Kibosho Vocational Training Center kilichopo katika kata ya Kibosho Magharibi, tarafa ya Kibosho. Katika ziara hiyo alikuwepo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi, mwenyekiti wa bodi ya chuo Filipina Ofunguo na wajumbe wa bodi, diwani mwenyeji Prosper Masawe, madiwani kutoka kata jirani za tarafa ya Kibosho, wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na ofisi ya elimu mkoa wa Kilimanjaro, walimu na wanafunzi kutoka shule jirani na chuo cha KVTC. Lengo kuu la ziara hiyo ilikuwa ni kujionea shughuli zinazofanywa na chuo, ambapo Profesa Mkenda alipata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika hapo chuoni. Alitembelea na kujionea maabara za TEHAMA, ufundi seremala na ushonaji, miradi wa kilimo cha mgomba, mahindi, kahawa, kilimo cha parachichi, ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kuku na nguruwe. Akizungumza katika kikao hicho, mwenyekiti wa bodi ya chuo Filipina Ufunguo alimshukuru waziri kwa kutenga muda na kutembelea chuo cha KVTC. Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mkuu wa chuo Daniel Mboya alieleza kuwa chuo kinakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uchache wa wanafunzi, wafadhili kutoka Uholanzi kujitoa kusaidia chuo, mwitikio mdogo wa wananchi wa tarafa ya Kibosho kusaidia rasilimali fedha za kuendesha chuo, ukosefu wa zana za kisasa za kufundishia na chuo kushindwa kukamilisha ujenzi wa majengo pamoja na baadhi ya gharama kama inavyokusudiwa. Akitoa salamu zake, mwenyekiti wa CCM mkoa Boisafi alishukuru mgeni rasmi kwa kubalika mwaliko wake wa kutembelea chuo cha KVTC. Pia aliwashukuru viongozi wote wa chuo kusimamiwa na bodi jinsi wanavyofanya kazi kubwa kuendesha chuo cha kuomba serikali iangalie uwezekano wa kuipandisha hadhi sekondari ya Somsomo iliyopatikana na KVTC. Mbunge jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi alimshukuru mgeni rasmi kwa kutembelea taasisi hiyo vyeti vilivyoanzishwa kwa nguvu za wananchi katika jimbo lake. Alishukuru serikali inayoongozwa na Rais Samia Dr. Suluhu Hassan kwa kulipatia jimbo la Moshi Vijijini shule mpya ya sekondari ya amali. Alimwomba mgeni rasmi kuangalia uwezekano wa serikali kuwalipa mishahara walimu wa KVTC kwani chuo kinakabiliwa na changamoto kubwa ya rasilimali fedha baada ya wafadhili kutoka Uholanzi kujitoa. Pia aliomba serikali isaidie kuongeza idadi ya wanafunzi watakaopangwa kusoma KVTC kwani mazingira ya kusoma ni mazuri kutokana na uwepo wa eneo kubwa la eka 40 katika shule ya sekondari ya Somsom. Ndakidemi aliomba serikali ilitumie vyema eneo hilo kwa kuanzisha kidato cha 5 na 6 ili kuifanya shule hiyo kuwa ya mafunzo ya amali. Alisema amezipokea changamoto zilizopelekwa kwake na akiweza wataalamu waliambatana naye wasaidiane kuzitatua. Profesa Mkenda alishauri wanafunzi waliokuwa katika mkutano huo kusoma kwa bidii haswa masomo ya science, kwani serikali inawalipia bure kwa masomo ya elimu ya juu kwa ufaulu vizuri kidato cha 6. Profesa Mkenda alisema Samia Scholarship itagharamia kwa 100% masomo ya elimu ya juu kwa wanafunzi watakaosoma shahada katika fani za teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba. Akitoa neno la shukrani, diwani wa kata ya Kibosho Magharibi Prosper Masawe alimshukuru waziri kwa kutembelea kituo cha KVTC. Unaendelea kufuatilia Gift Online TV kwa mengine mengi. Wewe kama hujasubscribe, hujashare, hujalike, nikwambie ndio wakati wako wa kuweza kukupatia kile ambacho unastahili kwa wakati.